Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa upendo. Ninakushukuru na kulibariki jina lako, wewe uliye wa kweli na wa pekee. Asante kwa ajili ya siku njema hii ambayo umeifanya machoni petu. Asante kwa ajili ya muda huu na saa hii, e Mungu uliye hai. Hakika umekuwa mwaminifu kwetu. Hakika umekuwa mwaminifu kwetu, Mungu uliye hai. Tuseme nini mbele zako, e Mungu, zaidi ya kusema asante? Ninakushukuru Bwana. Roho Mtakatifu, naomba utamalaki mahali hapa kwa muda wote ambao nitakaoenda kusimama mahali hapa. Mungu, ukapate kusema na mioyo ya watu, ukapate kusema na maisha ya watu, ukapate kusema na roho za watu, ukapate kuzungumza na kila mmoja aliyoko mahali hapa, maana neno lako Bwana ni nuru, neno lako Bwana ni taa na mwanga, neno lako Bwana hutuangazia katika njia zetu. Twalisifu jina lako e Bwana, twalitukuza jina lako e Mungu uliye hai. Asante kwa upendo wako. Fungua akili zetu, fungua fahamu zetu e Mungu uliye hai, tukapate kulipokea neno lako, neno lako la ajabu, neno lako la shangaza, neno lako Mungu ni la ajabu. Twasema asante Bwana, twasema asante Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, twasema asante mfalme wa amani, twasema asante Mungu mwenye nguvu. Sifa na utukufu na heshima ni zako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Uwepo wako Bwana utamalaki mahali hapa. Tunaombea anga la mahali hapa likafunguke, wakuu wa anga wakaangushwe kama umeme, katika jina lipitayo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mungu, mahali hapa pajawe na utukufu wako, na jeshi lako la malaika likapate kutawala mahali hapa, ili Bwana tukauone utukufu wako, tukauone uweza wako, katika jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Ninayo kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu, yeye ambaye amenipa neema tena kuweza kufika katika mtaa huu kulileta neno lake la kweli. Yeye anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Anasema mkiifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Yaani tukimjua yeye aliye wa kweli na wa pekee, tutakuwa huru, kwa sababu yeye ni mtetezi wetu, kwa sababu yeye hutupigania usiku na mchana. Yeye anasema halali wala hasinzii, yeye hajawahi kulala. Maandiko anasema usiku na mchana halali. Yeye aliye mlinzi wetu, yeye aliye ngome yetu, yeye aliye kimbilio letu, yeye ni makimbilio ya kweli. Ilifika hatua Daudi akajua, akapata kuelewa, akasema Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana wakati wa mateso. Ndugu yangu, sijajua wewe kimbilio lako ni nani. Sijajua katika maisha yako unapokutana na changamoto, unapokutana na nyakati ngumu, sijajua wewe unakimbilia kwa nani. Ukweli ni kwamba kuna watu ambao wana watu wa kuwakimbilia. Akiwa na shida ana mtu wa kumkimbilia, akiwa na matatizo anaye ndugu wa kumkimbilia. Yaani kuna mwingine tu kabisa, yaani akipata na shida anajua kabisa ndugu yangu yupo atanisaidia. Yaani kuna mwingine tu hata ukikosana naye anakuambia unajua mimi ni nani. Kinachosababisha aseme unajua mimi ni nani ni kwa sababu ana ndugu yake serikalini. Anakwambia bwana, unajua hapa nikipiga tu simu moja tu, simu moja tu, yani hapa napiga simu moja. Ni kwa sababu yeye anaye mtu wa kumtegemea. Lakini bahati mbaya wote hao tunaowategemea, wote hao tunaowatazama, wote wanakufa. Binadamu tunazaliwa na kufa, binadamu tunakuwepo leo, kesho hatupo. Ndiyo maana katika maisha yako jifunze kumtazama Mungu, jifunze kumwangalia Mungu, kwa sababu yeye yupo, yeye hana mwisho. Maandiko yanatuambia yeye hana mwanzo wala mwisho.
Yeye hana mwanzo wala mwisho. Tujifunze kumtazama yeye, tujifunze kumwangalia yeye. Lakini tunapotazama vitu vya dunia vina mwisho wake. Vitu vyote tunavyoviona vina mwisho wake, lakini yupo Mungu ambaye hana mwisho. Ndio maana Daudi anasema katika Zaburi, E Bwana, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Anasema Bwana ni ngao yangu na ngome yangu, nimwogope nani? Mfanye Mungu awe makimbilio yako, mfanye Mungu awe sehemu katika maisha yako, mfanye Mungu awe kiongozi katika maisha yako. Yeye anasema ni mwaminifu na wa kweli. Yeye anasema yeye ni wa kweli, na maandiko anasema ahadi zake ni za milele, ahadi zake ni za kweli. Unajua kuna wakati mwanadamu anaweza akakuahidi, kuna wakati mke wako anaweza akakuahidi, mume wako akakuahidi, au mchumba wako mpendwa akakuahidi nitakuoa, lakini akaishia tu kwenye ahadi. Yupo Mungu ambaye yeye akiahidi lazima atimize. Ndio maana nasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Biblia anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, akiahidi anatimiza. Huyo ndiye ambaye inatakiwa tumtazame. Ndio maana ukija ukatazama Daudi, pamoja na kuwa alikuwa ni mfalme, pamoja alikuwa ni mfalme, alikuwa na cheo, alikuwa ana vitu, alikuwa hajapungukiwa, lakini alijua kabisa ningali hapa duniani na muhitaji Mungu. Ndio maana akasema kwenye ile Zaburi 121 mstari wa kwanza anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Maana alijua ya kwamba pamoja ya kuwa mimi ni mfalme, kuna wakati nitapitia kwenye vita, kuna wakati nitapitia kwenye magumu. Sasa nitamtazama nani? Ndio maana ukija kufuatilia wana wa Israeli walipokuwa wanaingia vitani wakiwa wamekosana na Mungu, walikuwa wanapigwa. Unapotazama wana wa Israeli wakiingia vitani wakiwa wamekosana na Mungu, wakiwa wako karibu na Mungu, walikuwa wanapigwa. Lakini ukija kutazama wakati wana mahusiano mazuri na Mungu, yani walikuwa wanapiga vita wanashinda. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli utakutana na vijana wawili waliokuwa watoto wa Eli kuhani wa Israeli. Lakini maandiko yanasema wale watoto wa Eli walifanya yale machukizo kwa Bwana. Walifanya yaliyo machukizo kwa Bwana. Walipofanya yaliyo machukizo mbele za Mungu, maandiko yanatuambia siku moja vita ikawepo. Vita ilipokuwepo, maandiko yanasema ndipo watoto wake Eli wakachukua wanajeshi wakaingia vitani. Waliingia vitani wakiwa wamebeba sanduku la agano. Wakaingia vitani, maana walikuwa wamezoea wakibeba sanduku la agano, wakiingia vitani wanashinda, wakiingia vitani wanashinda. Sasa siku hiyo ilikuwa ni tofauti, walibeba sanduku la agano wakaingia vitani. Pamoja na kubeba sanduku la agano, lakini walipigwa. Ndio maana tatizo sio kubeba Biblia. Tatizo sio kubeba Biblia. Unaweza ukabeba Biblia, unaweza ukavaa suti, unaweza ukavaa kanzu nyeupe, lakini bado wachawi wakaendelea kukutesa, bado ukaendelea kurogwa. Unaweza ukawa unabeba Biblia vizuri, lakini pamoja na kubeba Biblia, lakini Mungu ndani yako hayupo. Ndicho kitu ambacho kilichowakuta. Waliingia vitani huku wakiwa wamegombana na Mungu, huku wakiwa wamemchukiza Mungu. Walipoingia vitani, maandiko yanatuambia waliuawa wote, akasalia mtu mmoja tu, na yeye mwenyewe akiwa na hali mbaya, akapeleka taarifa. Ndugu yangu, katika vitu ambavyo unapaswa viogope kwenye maisha yako ni kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Ogopa sana kutembea, ogopa sana kuishi nje ya mapenzi ya Mungu. Ogopa sana kutembea, ogopa sana kuishi nje ya mapenzi ya Mungu.
Sana. Kwa hiyo Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ndipo akasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Yaani kuna watu ambao msaada wao u katika fedha, msaada wao u katika watu, msaada wao u katika vitu. Lakini unaheri wewe ambaye unayemtazama Mungu. Unaheri wewe ambaye unapopatwa na shida unamkimbilia yeye aliye wa kweli na wa pekee. Ndugu yangu, nataka nikwambie, maandiko yanatuambia Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wafanya kazi bure. Ndiyo maana yeye anatamani tuwe karibu na yeye, anatamani tutembee na yeye, anatamani tuishi na yeye. Ndiyo maana maandiko yanatuambia yeye ni baba wa roho zote. Yeye ni baba wa roho zote. Ndiyo maana anatuita tuwe karibu naye, lakini kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya maovu yetu, yanatufarakanisha na Mungu, yanatutenga mbali na Mungu. Lakini Mungu anafurahi. Ndio maana Mungu anafurahi pale wanadamu tunapomkaribia yeye. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maandiko anasema kama walivyo wababa wa dunia wanavyowafurahia watoto wao. Unajua, nataka nikwambie hakuna mzazi hata mmoja duniani anayependa mtoto wake ateseke, anayependa mtoto wake aishi maisha mabaya. Ndio maana unaweza ukawa uko mahali hapa unapambana watoto wako wasome, unapambana watoto wako wasome ili baadaye waje kuwa na maisha mazuri. Ndio maana unaweza ukawa mahali hapa ukapambana, uko tayari unywa chai na andazi moja, lakini baadaye watoto wako waje kula pilau nyumbani. Unaweza ukashangaa watoto wanarudi nyumbani wanakuta pilau imepikwa vizuri, lakini wasijue imetoka wapi. Namna ambavyo hiyo pilau wataichangamkia, watakula, watafurahi. Maandiko anasema ndivyo Mungu alivyo. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, kwa maana najua mawazo ni wawaziayo nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, yapate kuwapa nyinyi tumaini. Ndivyo Mungu anavyofurahi pale ambapo tunapokuwa karibu naye. Ndivyo Mungu anavyofurahi wanadamu tunavyokuwa karibu naye. Mungu hapendi wanadamu tukae mbali na yeye, kwa sababu alitupenda. Maandiko anasema alitupenda tangu kuumbwa misingi ya dunia, alitupenda tangu kuumbwa misingi ya dunia. Lakini dhambi zetu na mabaya tunayoyafanya yanasababisha tuwe mbali na yeye. Unajua, kwake ndipo kuna tumaini, kwake kuna uzima, kwake kuna furaha. Na amesema, ameahidi kuwapatia wote wale mpendao. Ameahidi kuwapatia mema wale wote wampendao. Ameahidi kuwatendea yaliyo mema wale watu wampendao na kuzishika amri zake. Ameahidi kuwatunza, ameahidi kuwapigania, ameahidi kuwaponya, ameahidi kuwaokoa wale watu wampendao na kuzishika sheria zake. Neno la Mungu linahubiriwa ili lituvute karibu na yeye. Neno la Mungu linahubiriwa ili tunapoliamini lituweke karibu na yeye. Wakati mwingine nilijaribu kutafakari na kutazama. Wakati mwingine nilijaribu kukaa chini na kutafakari, nikanajiuliza kama Mungu angekuwa Mchaga, angechagua Wachaga wenzake ili wabariki. Kama Mungu angekuwa ni Masai, angechagua Masai wenzake wabariki. Kama Mungu angekuwa ni Muha, angechagua wao wenzake ili wabariki. Kama Mungu angekuwa ni Mpemba, angechagua Wapemba wenzake ili wabariki. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye hana kabila, hana dini. Yeye huwatazama wote wampendao. Yeye huangalia wote wanampenda, halijalishi ni kabila gani, halijalishi ni dini gani, halijalishi wewe ni nani. Yeye hutazama moyo wa mtu. Yeye hutazama moyo wa mtu.
Yeye hutazama moyo wa mtu, yeye huangalia moyo wa mtu. Ndio maana anatuita tuwe karibu naye, ndio maana anatuita tuwe karibu naye, ndio maana anatuagiza tuwe karibu naye, ndio maana anatuita tuwe karibu naye. Yeye ni wa kweli na wa pekee. Yeye hututazama kwa jicho la huruma. Yeye ni Mungu asiyependa tuangamie kabisa. Yeye ni Mungu asiyependa tupotee. Yeye ni Mungu anayetuita kwa sauti ya upole na kwa sauti ya huruma. Maandiko anasema yeye amejaa neema na kweli. Yeye amejaa huruma na msamaha. Yeye amejaa upendo mwingi. Ndio maana ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 1 anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tutazame ni namna gani ambavyo Mungu anatupenda, tutazame ni namna gani ambavyo Mungu anatutunza, ya kwamba tutazame tuangalie. Maandiko anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ili sisi tuitwe watoto wake. Ndio maana Yesu ikafika hatua akasema, nyinyi siwaiti tena watumwa, bali nawaita marafiki zangu. Mungu alitutoa kwenye hatua ya kuwa watumwa akatuweka kuwa marafiki, ili ya kwamba tukiwa na shida, tukiwa na jambo lolote tumkaribie kwa wepesi. Ndiyo maana huyo ndiye Mungu ambaye unapaswa uweke ukaribu naye. Ndiye Mungu ambaye unapaswa umpende sana. Ndiye Mungu ambaye unapaswa umtafute sana. Yeye ndiye anayesema kile kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 8 anasema onjeni, onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Anaendelea kusema heri mtu yule anayemtumainia, heri mtu yule anayemtumainia, heri mtu yule anayempenda, heri mtu yule anayemtumikia. Anasema onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Yeye anatuita anasema onjeni muone. Ukija kwenye Zaburi ya 66 utaona namna gani ambavyo anasema mwambieni Mungu matendo yako yatisha, matendo yako yatisha kama nini, matendo uwatendayo wanadamu. Anasema onjeni muone. Yeye anatuita katika nuru yake ya ajabu. Yeye anakuita katika nuru yake ya ajabu ili apate kukupa furaha ya milele, ili apate kukupa furaha ya milele. Unajua tunaweza tukatafuta furaha kwa watu, unaweza ukatafuta furaha kwa vitu, lakini nataka nikuambie furaha inayopatikana duniani ni furaha ya muda mchache tu. Ndio maana anasema kwake kuna furaha ya milele, kwake kuna furaha ya milele. Niliposoma kile kitabu cha Zaburi ya 16, Zaburi ya 16 anasema, Zaburi ya 16 anasema, Zaburi ya 16 ule mstari wa 11 anasema hivi, utanijulisha njia ya uzima. Yaani anasema utakapompenda yeye atakujulisha njia ya uzima. Maana yake kuna njia nyingi sana ambazo hazina uzima ndani yake. Kuna njia nyingi sana ambazo hazina uzima ndani yake. Lakini yeye anasema atakujulisha njia ya uzima, atakuonyesha njia ya uzima. Na njia ya uzima si mwingine ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia na uzima. Ndio maana maandiko anasema alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Yeye alikuja ili apate kutuonyesha njia. Maana yake wanadamu tulikuwa tunapambana sana kutafuta njia ya kweli, lakini Yesu alipokuja akatuletea njia ya kweli, akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna mtu atakayeweza kumuona Mungu isipokuwa kwa mimi. Anasema hapa nitakuonyesha njia. Anaendelea kusema mbele za uso wako, mbele za uso wako ziko furaha tele. Mbele za uso wake Mungu ziko furaha tele. Niliwahi kuambia hapa ya kwamba kuna tajiri mmoja niliyekuwa ninaongea naye. Huyo tajiri akaniambia, mtumishi, kwa kweli wakati najaribu kutafuta maisha, wakati naanza kutafuta maisha, niliamini ya kwamba nikiwa na fedha, nikiwa na magari, nikiwa na majumba, nitakuwa na furaha maisha yangu yote. Sasa acha nipambane wewe. Nikapambana, nikapambana, kwa kweli Mungu alinisaidia. Leo hii amenifanikisha. Akaniambia kwa kweli Mungu amenibariki. Akasema Mungu amenibariki, nina majumba, nina magorofa, nina magari, nina maduka, nina pesa. Anasema nina pesa, nina gari, ninakula nachotaka, lakini iko furaha fulani bado sijaipata. Iko furaha ambayo bado sijaipata. Ndio maana anasema hapa, yeye kwake anasema mbele za uso wake kuna furaha tele. Yeye mbele za uso wake kuna furaha tele. Ndio maana Musa aligundua kabisa Musa ya kwamba nikitembea bila uwepo wake Mungu mimi nitaangamia. Ndio maana akasema, Mungu, uwepo wako, uso wako usipoenda na sisi hatukubali kutoka hapa. Anasema Mungu, uso wako usipoenda pamoja na sisi, maana alijua mbele ya uso wake Mungu kuna furaha tele. Ndio maana maandiko anasema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Mungu, wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Mungu. Ndio maana wale watu ambao wanayependa sheria, wanayempenda Mungu, hata kama hana hata mia, hata kama hajui baadaye atakula nini, yeye tu utamkuta siku zote ni mtu wa furaha, utamkuta siku zote ni mtu wa amani. Unajiuliza, mbona mtu huyo hana kitu, lakini mbona anazidi kunawiri, mbona anazidi kustawi? Kumbe siri ya furaha yake, siri ya kustawi kwake ni kwa sababu amemjua Mungu, ameipenda sheria ya Bwana. Maandiko anasema anaheri mtu yule anayemtumainia Bwana, anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Unaheri wewe ambaye kwenye biashara zako Bwana ni nguvu zako. Unaheri wewe ambaye kwenye familia yako Bwana ni nguvu zako. Kuna watu kwenye ndoa na migogoro mingi ni kwa sababu Bwana sio nguvu zao. Kuna watu biashara zinakuwa mbaya, unaagiza vitu kutoka huko nje unavileta kwenye store vinakaa mpaka basi, ni kwa sababu Bwana sio nguvu zako. Laiti ungemjua yeye anayesema yeye huwajua kuwapatia marafiki zake, huwapatia wampendao yaliyo mema. Angalia, anaendelea kusema ule mstari wa 11 anasema, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Narudia tena, nasema na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Anasema katika mkono wake Mungu yako mema, tena sio mema tu, anasema ni mema ya milele. Anasema ni mema ya milele, mema ya milele, yani katika mkono wake wa kuume, yani katika mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Yako mema ambayo sio ya milele, lakini yeye anasema kwenye mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Na hayo mema ni kwa ajili ya kina nani? Ni kwa ajili ya wale wanaompenda, wanayemcha, ambao wamekubali kuachana na anasa za dunia, wamekubali kuachana na mambo ya dunia, wamekubali kuachana na vitu vinavyoharibika, wamekubali kuachana na vitu ambavyo vinaweza vikawatenga mbali na Mungu, wameamua kushikamana naye.
Wameamua kumpenda katika mioyo yao. Yamesema katika mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Anasema mbele ya uso wake kuna furaha tele. Anasema yeye atakujulisha njia. Maandiko anasema atakuongoza huku akikushauri. Anasema atakufundisha huku akikushauri, huku akikuonyesha njia utakayoiendea. Watu wengi kwa sababu ya kutokukaa karibu na Mungu tumekuja kupata mashauri mabaya. Unafanya kazi na watu kumbe ni matapeli. Watu wanakuja kwenye duka lako wanaleta chuma ulete. Kila siku unajikuta unapata hasara. Kumbe fedha wanazokuletea ni za chuma ulete. Lakini maandiko anasema ni kwa sababu tujamtumainia Bwana. Lakini wote wanayemtumainia Bwana, maandiko anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wamtumainie Mungu ni kama mlima Sayuni. Maandiko anasema hawawezi kutikisika. Ukimtumainia Mungu katika biashara zako, ukimtumainia Mungu katika kila jambo, anasema hutakaa utikisike. Maadui zako watashindana na wewe wakitegemea uanguke, wakitegemea utikisike, hautatikisika. Wataona kila siku unazidi kuinuliwa, watashangaa, wataulizana kulikoni hapa? Kumbe hawajajua ya kwamba wewe umeamua kumtegemea Bwana. Daudi akasema, Bwana ni ngao yangu na ngome yangu, nimwogope nani? Fanya Mungu awe nguzo yako, mfanye Mungu awe kimbilio lako, mfanye Mungu awe msaada wako wa karibu. Usije ukakubali vitu vya dunia, vitu vya ulimwengu huu, dhambi za ulimwengu huu zikutoe mbali na yeye, zikuweke mbali na yeye. Watu waliyegundua siri hii, waliyegundua siri walikubali hata kufa. Ndio maana Biblia nasema uwe mwaminifu hata kufa, uwe mwaminifu mpaka kufa. Watu waliyegundua, ukifuatilia kina Yakobo, waligundua siri hii kiasi ambacho wakawa tayari mpaka kukatwa kichwa kwa ajili ya Kristo. Ukifuatiliwa Yohana, maandiko anasema alitupwa katika pipa la mafuta. Watu walichukua mafuta, yale mafuta wakayachemsha. Walipoyachemsha yakawa ya moto kiasi ambacho ukiweka kitu hakiwezi kikawa hai. Wakamchukua kwa sababu ya kumtumainia Kristo, kwa sababu ya kumtumainia Yesu, wakamchukua wakamtupa kwenye pipa la mafuta. Lakini pamoja na hayo yote Mungu alikuwa pamoja naye. Wakamtupa kwenye pipa la mafuta. Walipomtupa kwenye pipa la mafuta bado hakuungua, kwa sababu Bwana ni nguvu zake. Kwa sababu Bwana ni nguvu zake. Walipoona imeshindikana, ameshindwa kufa kwenye pipa la mafuta, wakamchukua wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Walipokwenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo, ndipo unashangaa katikati ya kisiwa cha Patmo, katikati mahali ambapo kuna wadudu wakali, kuna wadudu wakali, kuna wanyama wakali, wamemtupa kule wakijua ya kwamba mtu huyo atakufa. Ndio wanakuja wanashangaa. Ndipo Mungu akamtokea akampa ufunuo, na hicho kitabu Mungu alichompa Yohana ndicho kitabu kinachoitwa kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema ufunuo wa Yohana. Ule ufunuo wa Yohana aliupata akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kuna maisha fulani unaweza ukapitia, kuna maisha fulani unaweza ukapitia, lakini ukiwa umemtumainia Mungu kwenye maisha yako hautakaa uangamie. Wako watu waliokubali kufa, lakini leo hii wewe tu kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya njaa unamwacha Mungu, kwa sababu ya tumbo unamwacha Mungu.
Lakini wewe tu siku moja umekuja hapa Kariakoo, biashara zimekuwa ngumu, unaenda unalaumu njia nzima. Jamani, leo hali mbaya, leo hali unaenda, yani kila mtu unaenda unamsimulia. Siku moja tu umekosa, unaenda unaongea njia nzima. Siku moja tu umekosa. Sasa kama siku moja umekosa, tunaenda unaenda unalaumu njia nzima. Je, ikiwa wiki? Je, ikiwa mwezi? Lakini Biblia nasema shukuruni kwa kila jambo. Watu wanayemwelewa Mungu wakiona wamekosa wanaendelea kumshukuru, wanaendelea kumtukuza. Anasema katikati ya magumu nitalitaja jina lako, katikati ya mema nitalitaja jina lako, katikati ya furaha nitalitaja jina lako, katikati ya machozi nitalitaja jina lako. Lakini wewe wakati wa mazuri unalitaja jina la Bwana, wakati wa magumu unasahau. Yaani unasahau ya kwamba yuko Mungu ambaye ni mkubwa kuliko matatizo ulionayo. Maandiko yanasema tuingieni malangoni pake kwa shukrani. Lazima asikie neno. Haleluya. Kwa hiyo lazima, ndugu yangu, usikubali kukaa mbali na yeye aliye mwenye uhai. Ndio maana neno hili linatumwa kwako siku ya leo. Maandiko yanasema Bwana hulituma neno lake ili lituponye. Mungu anapolituma neno analituma mpaka katika mioyo yetu ili lipate kuganga mioyo iliyozimia. Neno lake ni la kweli, neno lake ni lenye uzima, linatupa matumaini. Neno lake linatupa matumaini. Neno lake hutupa matumaini. Neno lake hutuongoza katika mapenzi yake. Ndugu yangu, nataka nikwambie, tamani sana kutembea katika uwepo wake Mungu. Achana na dhambi. Ndio maana nataka nikuulize ndugu yangu, dhambi ni kitu gani hata ikutenge mbali na upendo wake Mungu? Anasa ni kitu gani hata zikutenge mbali na upendo wake Mungu? Uzinzi ni kitu gani hata ukutenge mbali na upendo wake Mungu? Ni kitu gani kikuweke mbali na upendo wake Mungu? Maandiko nasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni uchi? Je, ni aibu? Je, ni kudharauliwa? Kuna watu wamedharauliwa kwenye maisha yao kwa sababu walidharauliwa, wakaamua kwenda kuuza nafsi zao kwa shetani, wakasahau ya kwamba nafsi ya mwanadamu ni ya thamani. Yaani nafsi yako ni ya thamani sana kuliko vyote unavyoviona. Wakakubali kuuza nafsi zao kwa shetani, wakakubali kuuza roho zao kwa shetani ili wawe na mali, na walipoenda wakawa na hizo mali, bado hawakuridhika, bado hawaoni yale ambayo wanayoyataka. Unaheri wewe ambaye Bwana ni nguvu zako. Unaheri wewe ambaye umemtumainia Bwana. Unaheri wewe ambaye unayemtazama Mungu. Wewe ambaye unayesema hata kama ni kila mboga za majani mwezi mzima nitaendelea kulitaja jina la Bwana. Hata kama nikipitia nyakati ngumu bado nitaendelea kulitaja jina la Bwana. Hata kama kwenye kazi zangu wananiletea vita, bado nitaendelea kusimama na Mungu. Unaheri wewe ambaye Bwana ni nguvu zako. Unaheri wewe unayemtumainia Mungu, maana anasema atakuokoa siku ya taabu, atakuokoa siku ya shida, atakuokoa siku ya dhiki. Ndio maana neno hili linakuja. Na kumbuka niliwahi kuambia kwamba neno la Mungu linapohubiriwa halitazami wewe ni nani, halitazami nafasi yako.
Halikutazami wewe ni nani. Neno la Mungu linapopita, uwe ni Muislamu linapenya, uwe ni Mkristo linapenya, uwe ni dhehebu gani, uwe ni dini gani, linapenya, kwa sababu neno la Mungu lipo kwa ajili ya watu wote. Neno la Mungu lipo kwa ajili ya watu wote. Ndio maana kuna watu wanashindwa kulipokea, wanashindwa kukutana na Mungu kwa sababu wamejiwekea mipaka. Ndugu yangu, acha nikwambie, Mungu anapotaka kusema na wewe, yani hatazami anamtuma yoyote kwako. Lakini uko mahali hapa, wewe ni Muislamu, nasema huyu kwa sababu ni Mkristo siwezi nikamsikiliza. Lakini kumbuka, Mungu hatazami. Mungu anachotazama ni ili apate kukuokoa. Neno la Mungu linapohubiriwa linakuja kwa kila mtu. Neno la Mungu linapohubiriwa linaanzia kwa mhubiri mwenyewe anayelihubiri, kisha likitoka hapo linatembea kwa watu wote, linatembea kwa kila mtu, linatembea kwa watu wote. Ndio maana kuna wakati unaweza ukasema mimi ni mhubiri, mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, mimi ni aposto. Yaani unajua neno la Mungu linapokuja linaanzia kwako mwenyewe. Ndio maana wanasemaje, neno la Mungu kabla hujalihubiri lazima ujitazame wewe mwenyewe kwanza. Lazima lianzie kwako. Ndio maana majuzi hapa niliwaambia haiwezekani unatembea na Biblia namna hii, unatembea na Biblia namna hii, halafu unatukana tukana hovyo barabarani. Tutakushangaa, tutakuona wa ajabu. Ndio maana Yesu akawaambia akasema, ndio mnanipenda, lakini kwa nini hamtendi niyasemayo? Tatizo sio kufunga sana. Tatizo sio kuomba sana. Je, unayaishi mapenzi ya Mungu? Itakufaidia nini mwezi wa Ramadhani? Itakufaidia nini kipindi hiki cha Krismasi? Ufunge, ujikane usiku na mchana, ufunge, ufunge, alafu imeisha tu, mifungo imeisha, unaendelea na dhambi kama kawaida, unaendelea kutenda dhambi kama kawaida. Itakufaidia nini? Ndio maana nasema ya heri uwe baridi au uwe moto kuliko uwe vuguvugu. Yaani kuna watu kabisa maisha yao ni vuguvugu. Yaani unajificha ficha. Yaani bora tuamue, Bwana mimi ni mlevi, acha niwe mlevi mazima. Bora waamue, Bwana mimi namtumikia Mungu, acha nimtumikie Mungu mazima, kuliko ukae sehemu zote. Yaani kwa Mungu nataka na kwa shetani unataka. Unapoamua kumtafuta Mungu, mtafute Mungu kwa kumaanisha. Unapoamua kutafuta uso wake Mungu, mtafute Mungu kwa kumaanisha. Acha maigizo. Nakwambia wewe unayesikia mara, acha maigizo. Ndipo Joshua akasimama katikati ya wana wa Israeli akawaambia, mkiamua kuabudu miungu ya bahari sawa, mkiamua kumwabudu Mungu aliye hai aliyezifanya mbingu na nchi sawa, lakini mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana. Akasimama akasema, chagueni hivi leo ni Mungu gani mtakayemtumikia. Kama umechagua kumtumikia Mungu, umechagua kumpenda Mungu, mchague, mtumikie kwa uaminifu. Achana na kona kona. Yaani nakwambia ukweli hapa live bila chenga, achana na kona kona. Ukiamua kumfuata Mungu, uzinzi unaweka pembeni, uasherati unaweka pembeni, umaraya unaweka pembeni, nyumba nyumba za kando unaweka pembeni. Sio unasema nampenda Mungu, bado na michepuko, bado na mchiti mkeo, bado na mchiti mume wako. Haitakusaidia kitu. Ukiamua kusimama na Mungu, simama naye sawa sawa. Ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu haswa haswa. Lakini maandiko yanasema njia hii Maandiko yanasema njia ile inayosonga yaenda uzimani. Maandiko yanasema imesonga sana yaenda uzimani. Maandiko yanasema na wengi watajitahidi kuingia wasiwezi. Lakini Yesu anakuja anasema basi jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Yesu mwenyewe akafika tu akasema, najua duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Jipeni moyo, kama mimi niliushinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Kwa hiyo Yesu anatupa tumaini. Yeye ni kielelezo. Ametupa kielelezo kwamba aliushinda ulimwengu. Aliweza kushinda dhambi za ujanani. Leo hii mtu anasema sisi vijana sasa tunawezaje kuokoka? Tunawezaje kuokoka? Nataka nikwambie inawezekana. Yesu mwenyewe ni kielelezo chetu, alishinda. Kama kina Yusufu waliweza kushinda uzinzi. Waliweza kushinda uzinzi. Sisi kwa nini tushindwe? Na sitoshe wakati ule walikuwa hawana roho wa uzima. Lakini leo hii Mungu ametupa roho wake ambaye maandiko yanasema hutusaidia madhaifu yetu. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza. Nataka nikwambie, mvua inyeshe isinyeshe, lazima tushinde ya ulimwengu, lazima tushinde ya dunia, kwa sababu tunaitumainia, yani tunatumainia uzima wa milele. Ndio maana heri upoteze vitu vyote, heri upoteze vyote, lakini uwe na uzima wa milele. Kuna kijana mmoja tajiri aliyemwendea Yesu. Akamfuata Yesu akamwambia, Mwalimu, hebu niambie nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwani hujasoma kwenye Biblia? Biblia inasemaje? Amri 10 za Mungu zinasemaje? Akazitaja zote. Akasema, yule kijana akajibu, Bwana, hizo zote nimeziishi tangu utoto wangu. Yesu akamwambia, umepungukiwa na jambo moja tu. Umepungukiwa na jambo moja tu. Nenda ukauze vyote ulivyo navyo, kisha uje unifuate. Yule kijana alipoona ameambiwa kauze vitu vyote alivyo navyo hapo aje amfuate, akasema usinitanie. Maandiko yanasema akaondoka akiwa na huzuni moyoni mwake. Akaondoka akiwa na huzuni moyoni mwake, akiwa na huzunika, akaukataa uzima. Watu wa Mungu, uzima wa milele ni kitu muhimu sana. Mungu ameahidi uzima. Yesu ameahidi uzima, ule uzima wa milele, uzima unaokuja. Biblia inatuambia katika huo uzima, maandiko yanasema kutakuwepo na furaha tele. Maandiko yanasema Mungu atafuta kila chozi, atafuta kila machozi, atafuta kila chozi la kila mtu, atafuta machozi. Maandiko yanasema tutasahau tabu zote za dunia. Maandiko yanasema atawafariji wale wote waliao. Maandiko yanasema tutatawala pamoja naye milele na milele. Ndugu yangu, nataka nikwambie, usipitwe na neema hii. Usipitwe na neema hii. Maandiko yanasema neema yake Mungu imefunuliwa. Neema yake Mungu imefunuliwa katikati yetu. Neema ya Mungu imefunuliwa katika maisha yetu. Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu ili tuwe na uzima, ili tusitembee gizani. Yesu ni mpatanishi wetu. Yesu alikuja kutupatanisha ili tuwe na uzima. Anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kusudi la Mungu ni ili tuwe na uzima. Kusudi la Mungu ni ili tuwe na uzima. Kusudi la Mungu si wanadamu tupotee. Kusudi la Mungu ni ili tupate kuokolewa. Haleluya. Hakika ahadi zake ni za kweli. Mungu ametuahidi uzima. Ameahidi kwa wale wampendao uzima.
Ndugu yangu, usikubali kukosa, usikubali kukosa, usikubali kukosa wa uzima wa milele, maana maisha ya duniani tulionayo ni ya muda mfupi sana. Maisha tulionayo ni ya muda mfupi sana haya. Yaani unapotafuta ugali wa kila siku, unapotafuta ugali wa kila siku, yaani unapofanya biashara kila siku, moyo wako usije ukakaa mbali na Mungu. Yaani kuna watu imefika hatua badala ya kumwabudu Mungu wanaabudu biashara. Unaabudu biashara yako. Yaani moyo wako umeweka kwenye duka lako paa. Moyo wako umeweka kwenye mtaji wako paa. Umeacha moyo wako kuweka kwa Bwana. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Maneno nikwambiayo ni roho tena ni uzima. Neno hili nikwambialo ni roho tena ni uzima. Ukilikubali kulisikia na kulitendea kazi, litauisha nafsi yako, litaimarisha roho yako, litaimarisha maisha yako. Mtumainie Bwana. Yeye anatuita kwa sauti ya upole. Yeye anatuita kwa sauti ya upendo. Yeye anatuita katika upendo wake. Yeye anatuita katika nuru yake ya ajabu. Yeye hutukusudia yaliyo mema. Yeye hututazamia. Yeye hutuangalia kwa jicho la kipekee. Yeye hututazama kwa jicho la huruma. Maandiko yanasema ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye Mungu ila Mungu wetu? Ni nani aliyeziumba mbingu na nchi kama sio Mungu wetu? Mbingu zimejawa utukufu wake. Mbingu zimejawa utukufu wake. Yeye aliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Yeye aliyeketi mahali pa juu palipoinuka, ambaye huwatazama wale wote wamkimbiliao. Yeye ndiye kimbilio na nguvu. Yeye ni msaada wa karibu. Yeye ni msaada wa karibu. Tunapomtazama, tunapomwangalia, yeye anatuita katika nuru yake ya ajabu. Yeye anatuita katika pendo lake la ajabu. Yeye anatuita katika rehema zake. Yeye ni mwingi wa rehema. Yeye ni mwingi wa fadhili. Yeye ni mwingi wa huruma. Yeye ni mwingi wa upendo. Amejaa huruma na msamaha. Amejaa rehema tele. Amejaa huruma. Ndiye Baba yetu, ndiye Mungu wetu. Tunamtazamia yeye tu. Jina lake ni Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Jina lake ni Jehova Shalom, yani yeye ni amani yetu. Yeye ni amani yetu. Yeye ni amani yetu. Wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana. Wana amani nyingi wale wanayemkimbilia Bwana. Ndugu yangu, nataka nikwambie, mtumainie Mungu katika maisha yako. Achana na dhambi, achana na vitu ambavyo vitakavyokutenga na upendo wa Mungu. Yesu Kristo ni pendo la Mungu alilolituma kwetu. Yesu alituma duniani akiwa ni pendo lake Mungu, ili wanadamu tupate kuokolewa. Maandiko yanasema kwa gharama ya mauti Yesu alikufa msalabani ili apate kunitafuta mimi na wewe tuliopotea, ili apate kuniokoa mimi na wewe tuliopotea. Maandiko yanasema yeye aliyekuwa na namna ya uungu, yeye aliyekuwa namna ya uungu, maandiko yanasema akajifanya kuwa si kitu. Maandiko yanasema aliacha enzi, aliacha utukufu, akashuka duniani kama mwanadamu, akajishusha chini, akatemewa mate, akadharauliwa. Huku ni Mungu aliyevaa mwili, huku ni neno la Mungu lililovaa mwili, likaja duniani, likatembea duniani, likaishi duniani kwa ajili ya ukombozi wa nafsi ya mwanadamu.
kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, kwa ajili ya kunitafuta mimi na wewe tuliyepotea, mimi na wewe tuliyepotelea kwenye uovu, tuliyepotelea kwenye dhambi. Yeye ambaye anaitwa ni mchungaji mwema. Achana na mchungaji na wachungaji wa siku hizi, wengi matapeli. Wengi watakudanganya, watakuuzia mafuta ya upako, watakuuzia chumvi ya upako, watakuuzia keki ya upako, watakuuzia Pepsi ya upako, lakini hawana mbingu ya kukupeleka. Yesu ni mchungaji wa kweli anayekubali kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Tukija kutazama mitume na manabii na mashehe, hakuna anayekubali kutoa uhai wake. Ndio maana unaweza ukaumwa nyumbani, hakuna hata mtu mmoja anayekuja kukuona. Wao ni Waislamu wenzako, hakuna hata mmoja anayekuja kukuona. Wote mnakutania msikitini, mnasalimiana, mkitoka hapo ndo basi. Unaweza ukawa ni Mkristo ukaumwa, asiwepo hata mtu mmoja wa kuja kukuangalia. Lakini ukija kanisani umebeba bahasha ya fungu la 10, yani utaombewa mpaka utakimbia. Yaani ukienda na fungu la 10 watakupokea sana, watakuombea sana. Lakini wakati wa magumu wanakwambia pambana na hali yako. Hao ni wachungaji wa dunia, hao ni mashehe wa dunia. Ukiwa kwenye kibano, ukiwa kwenye shida, hawana mpango na wewe, lakini ukiwapelekea sadaka, ukiwapelekea fungu la 10 watakupokea. Lakini wakati wa dhiki wanaachana na wewe. Lakini maandiko yanasema, Yesu akasema, mimi ndimi mchungaji wa kweli. Yeye asiyejua kutuacha wakati wa magumu, ambaye yuko na wewe katika nyakati zote, yuko na wewe katika raha, yuko na wewe katika mazuri, yuko na wewe katika mabaya. Ubarikiwe sana Pastor. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Yeye ni wa kweli na wa pekee. Yeye ni baba yetu. Yeye ni mchungaji wa kweli. Yeye ni mchungaji mwema. Maandiko yanasema, yupi mchungaji wa kweli awezaye kuacha kondoo 99 aende akatafute kondoo mmoja aliyepotea? Yeye akaacha enzi, akaacha mbingu, akaacha utukufu, akaja kunitafuta mimi na wewe tuliyepotea. Tazama sasa ni upendo wa namna gani? Ni pendo la namna gani alilotupa Mungu? Tunaendelea kutenda dhambi bado anatupenda. Tunaendelea kufanya mabaya bado anatupenda. Tunaendelea kuishi maisha ya anasa bado anatupenda. Tunaendelea kutenda mabaya bado anatupenda. Yeye hututazama kwa jicho la huruma. Ndio maana maandiko yanasema kama Mungu angelihesabu maovu, hakuna mwanadamu angeweza kusimama. Sogeza mbele kidogo baba. Kama Mungu angehesabu maovu yako, kama Mungu angelitazama dhambi yako, hakika nataka nikwambie hakuna mtu angeweza kusimama. Maana wote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wake. Lakini kwa sababu ya rehema zake kuu, kwa sababu ya upendo wake mkuu, bado anatuhurumia, bado anatupenda, bado anatujali, bado anatulisha kila itwapo leo, bado anatupa riziki. Umetoka kwenye uzinzi huko, unakuja kwenye biashara yako, unashangaa mambo yako yanaenda, unashangaa unapata hela, unauza sana nini pamoja na uzinzi wako. Kumbe Mungu tu anakutazama na kuhurumia. Kumbe Mungu tu anakutazama na kuhurumia. Mungu anakuangalia na kuhurumia. Mungu anakuangalia na kuhurumia. Anakupa nafasi ya kutengeneza, anakupa nafasi ya kutubu, lakini bado hauoni ya kwamba unapendwa na Mungu. Haya yote ni kwa sababu ya rehema zake, ni kwa sababu ya upendo wake kwetu. Ndio maana maandiko yanasema Kwenye kitabu cha Wakorintho anasema, je, tudumu katika dhambi kwa sababu neema ipo? Tudumu kutenda dhambi, tudumu kutenda mabaya kwa sababu neema ipo? Kweli kabisa neema ipo na tunaokolewa kwa neema. Anasemaje? Anasema hivi, basi tudumu kutenda dhambi kwa sababu neema ipo. Eti ndugu yangu, tudumu kutenda dhambi kwa sababu neema ipo. Neema ipo, neema haipo ili itupe uhalali wa kutenda dhambi. Maana kuna watu wanatenda dhambi wanasema ni neema tu, tunaokolewa kwa neema. Ndio, tunaokolewa kwa neema, lakini neema haipo ili tuendelee kutenda dhambi. Neema ya Mungu ipo ili tuendelee kuokolewa. Neema ya Mungu ipo ili tuendelee kuokolewa. Maandiko anasema kile kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11, maandiko anasema neema ya Mungu iwaokoe wanadamu imefunuliwa, nayo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema ya Mungu iwe sababu ya kumkaribia Mungu, iwe sababu ya kumkaribia Mungu. Usisingizie neema huku unaendelea kutenda dhambi. Usisingizie neema huku unaendelea kutenda dhambi.